In life, katika maisha, there is a season, kuna majira ya asubuhi, si ndio? Kuna muda wa mchana, lakini pia kuna muda wa jioni, kuna muda wa usiku. Hallelujah. There is something, kuna jambo ambalo you have to do it, unataka kulifanya asubuhi. Kuna mambo mengine unataka kuyafanya mchana, kuna mambo mengine unataka kuyafanye jioni. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you the truth, nakwambia ukweli. Jambo ambalo utakuwa kulifanya asubuhi, kama utalifanya usiku, ujue litaleta usumbufu fulani. Hello, si kama naongea na mtu. Kama kuna jambo utakuwa kulifanya asubuhi au utakuwa kulifanya mchana ukalifanya usiku, uwe na uhakika litaleta usumbufu. Utalifanya ufanyeje? Lakini utaamua kulifanya tu just like that, kwa sababu hauna namna, lakini uwe na uhakika litaleta nini? Usumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usiku ulitakiwa ulale, sio upumzike? Lakini kwa sababu lile jambo ukulifanya asubuhi ama ukulifanya mchana, sasa litaleta usumbufu fulani. Lakini ufanyeje? Utaamua kufanyaje? Ulifanya. Na inawezekana hautakuwa na energy, hutakuwa na nguvu za kulifanya kwa usahihi. Kwa nini? Kwa sababu umelifanya katika majira au katika wakati au katika muda ambao sio wa kwake, ambao sio sahihi. Tuko pamoja family, si ndio? Haleluya. Tuna miaka ambayo tumeipa majira na nyakati. Mfano, na this is really, hii ni halisia. Mwaka 0 mpaka miaka 30, mwaka 0 mpaka miaka 30 tunaita ni majira ya asubuhi. Majira ya nini? Thank you. Yani mwaka 0 mpaka miaka 30 tunaita ni majira ya nini? Ya asubuhi. Now tunakuja miaka 30 mpaka miaka 70, mpaka miaka hiyo tunaita majira ya mchana. Haleluya. Then miaka 70 mpaka 120, miaka 70 mpaka miaka 120 tunaita majira ya jioni, majira ya kurudi wapi? Nyumbani. Majira ya kurudi nyumbani. Tuko pamoja eh? Narudia tena, miaka 70 mpaka 120 ni majira ya kurudi. Si unafanya kazi unarudi nyumbani jameni? Au unasemaje? I'm telling you the truth. Maana yake nini? Katika majira ya asubuhi kuna vitu ambavyo you have to do it. Yani lazima uangalie katika hayo majira iweje uvifanye. Mfano, we are expecting you, tunakutarajia wewe usome daycare vizuri na umalize daycare yako vizuri, uanze class 1 mpaka class 7 vizuri, sio jameni? Uanze form 1 mpaka form 4 vizuri, sio? Uanze form 4, form 5 mpaka form 6 vizuri, sio? We are expecting mpaka haya majira ya asubuhi mwaka wa kwanza, mwaka 0 mpaka miaka 30 wala umemaliza chuo, au unasema jameni? Timing, majira huwa hayajirudii, huwa hayarudi nyuma. Manake mpaka unafikisha miaka 30 kuna vitu tunatarajia tayari uwe umepenya. Kama ukwenda shule tunatarajia mpaka miaka 30 walao uwe na kibiashara fulani unafanya, ambapo mtu aliyepita akaenda kuchukua degree akikutana na wewe angalau mnakutana mahali pamoja, kwamba yeye amepata degree, wewe unaenda kwenye biashara, sio? Walao kwenye biashara unapata 600,000 kwa mwezi, yeye atakapoenda kuajiriwa pia na yeye atapata 600,000 kwa mwezi, unakuta ngoma draw, sio? Au sio jameni? Maki katika majira haya ya miaka 0 mpaka 30 kuna jambo fulani ambalo unalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Now inapokuja mwaka 30 mpaka miaka 70, sasa umejiinvest kikweli kweli. Haleluya. Umejiwekeza kweli kweli. Haleluya. Na inapofikia miaka 70 kwenda mpaka 120, vijana wanapenda kukaa na wewe, kwa sababu wakikaa na wewe utawapa ushauri, utawapa usia. Kwa sababu kwa mimi ambaye nimezoea kwa namna moja ama nyingine kukaa na wazee, haleluya, miaka 70 na kuendelea, wakati huo ni wakati ambao ukikaa na mtu ambaye ana miaka hiyo haongei mambo mengi, atakuwa anakuambia mwanangu, fanya hili, fanya hili. Ninakwambia hii kwa sababu mimi muda wangu wa kukaa umeisha. Sio jameni? Sasa atakwambia hivyo, atakwambia nakushauri hili ama naongea hivi kwa sababu muda mimi wa kukaa umeisha, nakaribia kwe. Yaani unajua kabisa kwamba huu muda nakaribia. My dear, let me tell you, acha nikwambie the truth, ukweli. Hata kama ungejaribu kupaka poda ukiwa na miaka 70, unaenda uendi. Yaani kufunika funika mashimo ya nini, jaribu tu, unajisumbua bure. Ukweli ni kwamba muda umeshaisha. Bwana Yesu asifiwe. Oh yeah, mbona naongea na watu wa miaka 70? Simple. Chukua picha yako ya miaka 10 iliyopita au miaka 20 iliyopita, hivyo hivyo ulivyo, halafu ilinganishe na sasa. Miaka yako ulionayo sijui ni mingapi, lakini chukua picha ya miaka 20 iliyopita au 10 iliyopita na ujiangalie kwenye kioo na ile picha. Bwana Yesu asifiwe. Utagundua kuna mabadiliko makubwa. Timing, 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 time, time, muda hausubiri, muda haungoji, muda hauna excuse, nisamee kidogo nitarudi. No, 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 no. Muda unazidi kwenda. Manake lile ambalo utakuwa kulifanya katika muda huu lifanye. Fanyaje?
Ifanye. Pasa nimejaribu kulifanya limeshindikana. Hapo ndipo tunapokuja kwenye hatua nyingine sasa ya kukemea mapepo na majini na kila kitu. Haleluya.